Hatimaye washtakiwa sita wa kesi ya mauaji ya kukusudia ya dereva wa bodaboda Erasto Mwalwega, mkazi wa Iwambi jijini Mbeya, wamefikishwa mahakamani chini ya ulinzi mkali wa askari polisi na kusomewa mashtaka yao mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Mbeya, Dennis Luwongo. Akisoma shtaka linalowakabili washtakiwa hao ambalo limetajwa kwa mara ya kwanza mahakamani hapo, wakili wa serikali Lugano Mwakilasa amewataja washtakiwa hao kuwa ni askari polisi PC John Kaijage, mfanyabiashara Justin Kagande na Petson Daniel. Washtakiwa wengine wa kesi hiyo ya mauaji ya kukusudia ni Fortunatus Kagande, Gabriel Njuu na Pius Valerian, wote wakazi wa Iwambi jijini Mbeya, ambao hawakutakiwa kujibu lolote katika kesi hiyo kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi za mauaji. Wakili Mwakilasa amesema kuwa mnamo Juni 20 mwaka huu huko Iwambi jijini Mbeya, washtakiwa hao kwa pamoja wametenda kosa la mauaji kwa kumuua kwa makusudi dereva wa bodaboda Erasto Mwalwega, ikiwa ni kinyume cha sheria ya makosa ya jinai kifungu nambari 196 na nambari 197 sura ya 16 kama kilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Aidha, wakili Mwakilasa ameeleza mahakamani hapo kuwa shauri hilo limekuja hapo kwa kutajwa na kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Kwa upande wake, wakili wa upande wa utetezi Ladislaus Rwekaza ameutaka upande wa jamhuri kutoa sababu za msingi ni kwa nini upelelezi haujakamilika, ili hali tukio hilo ni la muda mrefu na limetokea ndani ya jiji la Mbeya, na kwamba kitendo cha kuleta kesi mahakamani na kuchelewesha upelelezi kuna athiri haki za washtakiwa. Hata hivyo, wakili wa serikali Lugano Mwakilasa ameahidi kukamilisha upelelezi wa kesi hiyo ndani ya wiki mbili. Hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Mbeya Dennis Luwongo ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 17 mwaka huu na washtakiwa wataendelea kukaa rumande. Kutoka hapa katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.